Mkuu wa wilaya ya Chake Chake Rashidi Hadiri Rashidi amesema kwa sasa maeneo mengi ya serikali na kijamii hayako rafiki katika shughuli za watu wenye ulemavu, kitendo ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yao ya kila siku. Rashidi amesema hayo ukumbi wa maktaba Chake Chake wakati akifungua mkutano wa siku moja juu ya mwongozo wa kufikia miundombinu kwa watu wenye ulemavu Zanzibar kwa viongozi wa taasisi za kidini, jumuiya za kiraia na walimu wa vyuo vya Qur'ani wa hapa kisiwani Pemba.
Itasaidia sana watu wenye ulemavu kupata haki na fursa sawa kama wengine. Kwa hivi sasa nataka niseme kwamba serikali itajitahidi kuona kwamba majengo yote yote yanakuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Na waomba wakandarasi na mafundi wa ujenzi wawe washauri wazuri wakati wanapopewa kazi za ujenzi katika maeneo yao mbalimbali.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa kituo cha masuala ya ulemavu na maendeleo jumuishi Zanzibar, Salma Haji Sadati, amesema mwongozo huo utakapokamilika utatumiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha miundombinu yote inayojengwa inakuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwani lengo la kituo hicho ni kutetea masuala ya watu hao na jumuishi katika nyanja mbalimbali za kimaisha.
Watu wanapotaka kujenga nyumba, wakitaka kujenga vyoo, wakitaka kujenga ngazi, wakitaka kujenga barabara, unatumika ipasavyo ili kuweka miundombinu jumuishi.
Washiriki wa mkutano wamesema mwongozo huo umekuja wakati mwafaka, kwani tatizo hilo lipo katika majengo ya ibada, majengo yanayoishi na hata maeneo ya barabarani.
Masala mengi ambayo yanahitajika kurekebishwa ili kwamba watu wenye ulemavu waweze kupata haki zao kwa ukamilifu katika mambo ya kiafya, katika mambo ya kielimu.
Kuelimisha jamii kuhusu kupitia huu mwongozo, kuelimisha jamii nini kifanyike ili tufikie lengo la kuweka sawa kama sisi tuliokuwa sio walemavu.
Lakini baada ya kupata mwongozo huu, bila shaka nafikiria sisi tukirudi kwa viongozi wetu au mama wetu, wakati tunapojenga msikiti tunaweza kuambia wabadilishe pengine hii miundo mbinu.
Akiwasilisha mwongozo huo, Mohamed Ali Abdallah amesema mwongozo huo unakusudia kuondosha kero zinazowakabili watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Nikiripoti Rai Ahmada, ZBC.